Hujambo msikilizaji, jina langu ni Tonny Wanjala Mulati, mchambuzi wa tamthilia ya Bembea ya Maisha. Siku ya leo nakwenda kushughulikia uchambuzi wa mtiririko katika sehemu ya kwanza, onyesho la kwanza la tamthilia hii ya Bembea ya Maisha. Karibu. Ni alasiri wakati ambapo Yona anaingia nyumbani kwake na kumpata mkewe Sara kaketi kwenye kochi jipya baada ya kuvimeza vidonge, ishara tosha kuwa ni mwele. Yona anatoka kwa wenziwe kupata pombe. Naam, ilivyo ada na desturi ya wanaume katika kijiji hiki, Yona alitaka kujua kwa nini Sara hakumwandalia chochote chakula. Mandhari ya nyumba hii yanasheheni mapambo ya picha chache kwenye ukuta wa nyumba ya Yona na Sara. Mara tu Yona anapoingia, anaanza kumlalamikia mkewe kuwa hajatayarishiwa chakula, japo hakipatikani kwa urahisi. Kuudunga msumari moto kwenye kidonda, Yona hatambui kuwa hali hii ya chakula kutokuwa tayari imesababishwa na maradhi yanayougua Sara na wala si uzembe au raha. Basi utamaduni katika kijiji hiki haumruhusu mume kujipikia, kwani licha ya malalamisho ya Sara kwa mmewe kuwa amekuwa na maumivu ya kichwa siku nzima, mmewe Yona hakudhubutu kuingia jikoni. Aidha, huenda hali hii ilichochewa ama na hali ya kuwa Yona alifika nyumbani akiwa mlevi. Sara anajitetea kuwa alipokuwa buheri wa afya alijisatiti katika kumpikia, kumwandalia na kumkaribisha mmewe ale. Sara anasema kuwa maradhi ndiyo yametinga mchakato huu mzima wa jinsi mambo yalivyokuwa hapo awali. Licha ya hayo, Yona anatia nta kwenye masikio na hatilii maanani yanayoambiwa na mkewe. Yeye anayapuzilia mbali tu. Yona amesawiriwa na mwandishi kuwa asiye na shukrani. Kwanza kabisa anakosa kutambua juhudi za mwanawe Neema katika kumpeleka mkewe Sara hospitalini kwa matibabu. Pili, Yona anakosa kutambua juhudi za mwanawe Neema za kumtumia pesa za kununua dawa. Tatu, Yona anakosa kudhamini juhudi za mwanawe Neema katika kufadhili elimu ya chuo kikuu ya wanuna wake, haswa katika kumlipia karo Asna mpaka akafuzu na digrii yake ya kwanza. Pia Yona hatambui umuhimu wa mkewe katika kushirikiana naye katika kuwalea wana wao. Ni wazi kama mchana kuwa Neema amejaliwa na neema ya ukarimu tele, japo babake hatambui hili. Sara anamkumbusha Yona kuwa Neema ni mwenye shukrani kwa fadhila za babake kujinyima mengi ili aipate elimu ambayo kwayo Yona anajishaua kwa kusema ilimwezesha Neema kuwa na ndoa alionayo sasa. Sara anatambua msaada wa mmewe. Hata hivyo, Sara anamweleza mmewe kuwa aliyoyafanya Neema hayana kifani. Yona anasema kuwa Neema hafai kupumzika na anasisitiza kuwa ni wajibu na zamu yake Neema kurudisha mkono. Yona anashikilia msimamo wake kuwa fimbo ya mzee huirithi mtoto wa kwanza. Kwa mtazamo tofauti, Sara anasema kuwa huo ulikuwa wajibu wao kama wazazi kumlea na kumsomesha Neema. Aidha, Sara anasema kuwa fimbo wanairithi watoto wa kiume na kuwa sasa hivi Neema amejukumika katika ndoa. Kauli yake Sara kuwa fimbo wanairithi wana wa kiume tu inasheheni tamaduni potovu za kibabedume na ambazo zimarudisha nyuma wasichana katika nyingi ya jamii za Kiafrika. Yona anamkumbusha Sara kuwa mtu huitakasa sahani akijua itamfaa tena. Ila Sara anamkumbusha Yona pia kuwa wema wa Neema wa kuajiria wafanyikazi wawili wa nyumbani ni jambo la kuonea fahari. Japo mmoja wa waajiriwa aliondoka mwenyewe kwa kudai kuwa kazi zilikuwa nyingi hapo, na mwingine naye akaachishwa kazi kwa kutokuwa mwaminifu. Kutokana na uamuzi wa wafanyikazi wale, Sara anasema kuwa kizazi hiki cha sasa kinachukia kazi na kinataka kije kazini kwa sababu ya mshahara tu, ishara kwamba kizazi hiki kina uozo wa kimaadili kama si utapio maadili.
Sara anamkumbusha mmewe kuwa alipokuwa buheri wa afya walishirikiana kutafuta riziki ya kuwalea watoto wao hadi wakafua dafu, japo walikumbana na changamoto si haba. Sara anasema kuwa wao wamebahatika kumpata mtoto karimu anayewasikiliza na kuwasaidia, kwani wasichana wengi wakiolewa huwasahau ndugu zao. Hivi Neema amewaondolea wazaziwe mzigo mzito, hivyo basi kwa mtazamo wa Sara inafaa wamwelewe. Yona amesawiriwa kuwa mme mwenye wasiwasi mwingi, mgomvi na wa kujidhalilisha. Hii inatokana na kunung'unika kwake anapoambiwa na Sara kuwa isingekuwa kwa msaada wa mwanawe Neema kumtumia pesa za kununua dawa, angepigwa vijembe kwenye vikao kwa kuwa mtegemezi tu. Yona anadai kuwa mkewe anamchonganisha yeye na watoto wake kwa kumrejelea eti yeye ni mzigo na wanawe ndio wanaomsaidia tu. Anasema kwamba wanawake wanaona wao wanaume wazee kama tambara mbovu. Sara anakatizwa na Yona anapokuwa anataka kumdokezea mmewe kumbukizi ya matatizo waliyoyapitia kabla ya kuwapata watoto wao, na kwamba ni wajibu wao kumbariki Neema badala ya kumlaumu. Onyesho linaisha kwa kumulika ubinafsi wa Yona pale ambapo anamkumbusha mkewe kuwa bado anahisi njaa na anahitaji chakula. Licha ya kuwa Sara ni mnyonge, Yona hamwonei huruma hata kidogo. Hata hamjulii hali yake, ajue amekula au la, yuwapata nafuu au la, ila anaanza kumgombeza mara anapofika nyumbani. Kwa hekima ya unyenyekevu na utiifu, Sara anaridhia hitaji la mmewe kwa kumweleza kuwa tayari ametuma wito kwa jiranie na rafikie Dina aje amsaidie katika upishi, kwani Dina ni mwepesi wa kuitikia wito. Bila shaka kuna mlahaka mwema baina ya familia ya Dina na Sara, kwani majirani wema hufaana kwa dhiki na faraja. Asanteni. Basi hapo nafika tamati. Tutaendelea na onyesho la pili katika awamu nyingine. Basi kwa mawasiliano, kwa maoni, tuma ujumbe, tuma arafa kwa nambari 0703426340. Asanteni sana.